Katika lugha ya Kiswahili kuna nyakati tatu, andika pale. Na haya yote ni marudio, lakini lazima turudie. Kuna nyakati tatu, kuna wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Na unajua kila moja inawakilishwa na silabi gani. Wakati uliopita huwakilishwa kwa li. Huwakilishwa kwa li. Wageni waliwasili, wageni waliwasili. Wakati uliopo ni na, mwalimu anafunza. Kwa hivyo na wakati uliopo, na wakati ujao ni ta, mwalimu atakula chamcha, ta wakati ujao. Kisha katika lugha ya Kiswahili kuna hali saba. Hali saba. Hali saba. Kuna hali timilifu, hali ya mazoea, hali ya masharti. Na hali ya masharti ni tatu: ngee, ngeli na ngali, na ki ya masharti. Na kisha kuna hali ya hali isiyodhihirika. Hata unaweza kusema ukipenda badala ya kusema, lakini huwa nasema ni saba ndio usisahau. Lakini kwa hali ya kawaida zinakuwa ni ngapi? Zinakuwa ni nne. Zinakuwa ni nne kwa sababu masharti ndizo nne, si ndio? Masharti ndio nne. Tukisema ni nne tutasema ni timilifu, mazoea na masharti pamoja na isiyodhihirika. Lakini tukisema ni saba kila masharti tutaweka peke yake. Unaelewa? Tutaweka peke yake. Kwa hivyo kuna hali timilifu ambayo inawakilishwa na me. Inasema jambo limetendeka lakini muda mfupi umefanya nini? Uliopita, muda mfupi sana, bado tunapokea ile hadhari yake. Bado tunapokea hadhari ya kitendo hicho. Tumesema mwalimu amewasili. Bado nimewasili muda mfupi uliopita, bado kuna athari yake kwa sababu ndio naanza kufunza, si ndio? Bado kuna ile athari yake. Kisha kuna hali ya mazoea ambayo ni huu. Unasema Mutheu fagia darasa kila siku, ina maana ni mazoea, kila siku anafagia. Kisha kuna hali ya masharti, na nimekuambia masharti ni nne. Kuna masharti ya ngee, ngeli, ngali na kia masharti. Masharti ya ngee huwa inaonyesha kuna uwezekano. Ngee kuna uwezekano. Ina maana kuwa jambo limefanyika lakini bado halijafanyika. Jambo halikufanyika lakini bado kuna uwezekano linaweza kufanyika. Unaelewa? Halikufanyika lakini bado kuna uwezekano. Haya, masharti ya ngeli na ngali inaonyesha kuwa jambo halikufanyika na hakuna nini? Uwezekano. Haliwezi likafanyika kabisa. Si ni wakati uliopita? Haliwezi likafanyika katika masharti ya ngeli na ngali. Kisha kuna hali ya masharti ya ki, ki ya masharti. Kuna masharti ya ki. Kwa hivyo hapa huwa jambo moja likifanyika, lingine lazima litafanya nini? Litatendeka, si ndio? Jambo moja linasababisha lingine kutendeka, ki ya masharti. Kisha pale katika hali ya mwisho ni hali isiyodhihirika, po. Hali isiyodhihirika inawakilishwa na po. Hapa jambo linalotendeka halifahamiki vizuri wakati gani linatendeka. Kuna wakati vitendo hivyo vinatendeka lakini haidhihiriki vinatendeka kwa wakati gani haswa. Wakati ambao kitendo hicho kimetendeka au kitatendeka, wakati huo haujulikani. Haujulikani, ndio tunasema hali isiyodhihirika ya po. Kisha Kuna wakati mwingine kuna kaa. Kaa huonyesha kuna mfululizo wa vitendo. Mfululizo wa vitendo huwasilishwa huko katika nyakati pia. Kuna mfululizo wa vitendo ambao huwakilishwa na kaa. Inaonyesha vitendo vingi vimefululiza kwa wakati mmoja. Nilienda nyumbani, nikapika wali na nikala. Kuna mfululizo wa vitendo. Mwizi aliiba, akapigwa risasi, akaaga dunia. Si unaona vimefululiza? Kisha kuna kuu. Kuu inaonyesha kukamilika kwa kitendo. Kuu huonyesha kukamilika kwa kitendo. Nimekula wali na kushiba. Ina maana kuwa umeshakamilisha kufanya nini? Kula. Na umefanya nini? Umeshiba. Mwizi amekwisha kupigwa risasi. Tayari ameshapigwa, imekamilika kupigwa na ameaga nini? Dunia. Kwa hivyo tuanze upande huu. Tambulisha nyakati, tufanye zoezi, tambulisha nyakati na hali zilizotumiwa katika sentensi.
Tambulisha nyakati hali zilizotumiwa katika sentensi ifuatayo. Naja, wakati ujao.
Ni wakati usiodhihirika. Naja. Unajua ni lini atakuja? Haujui ni lini, si ndio? Kwa hivyo hapo ni hali isiyodhihirika, ni hali isiyodhihirika naja. Hujui ni lini. Funga hiyo dirisha jamani. We, nani amefungua? Haya, sentensi ya pili.
Upepo umevuma usiku kucha.
Upepo.
Wakati uliopo, hali timilifu.
Ni wakati, ni hali timilifu tu peke yake, ni hali timilifu. Umevuma ile me. Kwa katika kitenzi ni hali timilifu. Cha
Matokeo ya michezo yametangazwa. Wakati uliopita, hali timilifu.
ni hali timilifu. Hakuna kitu kama wakati uliopita hali timilifu, haziwezi kuwa pamoja. Inaweza kuwa wakati ni upi au hali ni gani. Kwa hivyo hii ni hali timilifu, kwa sababu kuna katika matangazo ile me kuna, kwa hivyo ni hali timilifu. Wanafunzi,
Wanafunzi walikuwa wanawahi kuwa wakati uliopita.
ni kuna wakati uliopita. Lakini hapa unaweza kuongezea ni wakati uliopita hali ya kuendelea. Walikuwa, si ndio? Sio unaongeza ile walikuwa. Ukiona walikuwa unaweza kusema wakati uliopita hali ya kuendelea.
Alipoingia alitusalimu. Alipoingia alitusalimu. Hali isiyodhihirika.
Ni wakati uliopita. Alipoingia alitusalimu. Si ni wakati uliopita? Wakati uliopita.
Wageni kesho watawasili. Wageni wengine watawasili kesho. Wakati ujao.
Vizuri, wakati ujao.
Chakula hiki huliwa wakati wa mchana. Wakati uliopita.
Ni mazoea, si huliwa? Mazoea. Angalia kitenzi mazoea. Ha?
Nikisomeshwa Kiswahili nitaelewa. Wakati ujao.
Nikisomeshwa Kiswahili nitaelewa. Nimesema ki ya nini? Masharti. Vizuri, ni hali ya masharti.
Tulijaribu mpaka tukapata kisa tukaambiwa tuondoke. Wakati uliopita.
Ni wakati uliopita na vitendo pia vinafuatana. Si unaona vinafuatana? Vizuri.
Ainisha sentensi za wakati wa kwanza.
Aha, CG, vizuri, CG.
Upepo haujavuma usiku kucha.
Vizuri. Upepo haujavuma usiku kucha.
Matokeo mtihani yametangazwa.
Matokeo ya mtihani hayajatangazwa.
Wanafunzi walikuwa wanafanya kwa wanafunzi hawakuwa wanafanya kwa.
Wanafunzi hawakuwa wanafanya kwata.
Alipoingia hakutusalimu.
Alipoingia hakutusalimu.
Wageni wengine hawatawasili kesho.
Vizuri. Wageni wengine hawatawasili kesho.
Chakula hiki hakiliwi wakati wa mchana.
Chakula hiki hakiliwi wakati wa mchana. Vizuri.
Nisiposoma Kiswahili sitaelewa.
Nisiposomeshwa, si nisomeshwa? Nisiposomeshwa Kiswahili sitaelewa.
Hatukungojea mpaka tukachoka, kisha hatukungojea mpaka tukachoka, tukaamua kuondoka.
Hatukugojea mpaka tukachoka, kisha hatukuamua kuondoka. Kwa hivyo kukanusha pale ni hatukugojea na pia hatukuamua. Hatukugojea na hatukuamua. Swali la tatu.
Bainisha sababu zifuatazo kwa kutumia viungo vya nyakati na hali ujao.
Vizuri.
Juma aliucheza mpira kiustadi hata akapongezwa na mwalimu wake.
Vizuri, alicheza.
Je, ulikumbuka kumweleza baba yako?
Hapana.
Baba kesho.
Utakumbuka kumweleza kwa sababu ni wakati ujao, si ndio? Utakumbuka kumweleza babako kesho.
Ufanyaje kama
Sinagojea, sikusikii.
ungalipita mtihani?
Kwa sababu kuna ngali pale, unaanza na ngali, si ndio? Ngali lazima ziwe mbili katika sentensi. Ungalifanyaje kama ungalipita mtihani na huna karo?
Mtoto mwenye adabu njema huheshimu wazee wake.
Mtoto mwenye adabu njema huheshimu wazee wake vizuri.
Alipokuja nilikuwa namaliza kula.
Hujasoma sentensi hukufanya? Alipokuja nilikuwa nimemaliza kula. Tukaanza kupanga mambo ambayo yangefuata. Swali la nne.
Andika sentensi zifuatazo kufuatana na maagizo ya nyakati ulizopewa katika mabano. Mama yangu anafanya kazi ya kuuza samaki. Mama yangu alikuwa anafanya kazi ya kuuza samaki.
Hapana, useme alikuwa, alifanya tu. Alifanya.
Uliporudi ulinikuta, utakaporudi utanikuta.
Utakaporudi utanikuta. Vizuri sana. Mbolea.
Mbolea iliyomo bomani imeondolewa na mfanyikazi. Mbolea iliyomo bomani imeondolewa na mfanyakazi.
Vizuri. Iliyomo bomani imeondolewa na mfanyikazi. Hali timilifu. Kia masharti.
Barabara ya lami ikijengwa, ajali za barabarani zilipungua. Barabara ya lami ikijengwa, ajali za barabarani zilipungua.
Vizuri. Barabara ya lami ikijengwa, ikijengwa, kwa sababu umetumia kia masharti. Alipokuwa,
Alipokuwa akibukua alisikia mchuzi wa mbwa. Alipokuwa anabukua alisikia mchuzi wa mboga.
wakati uliopo, anapokuwa na zote, anapokuwa, anabukua, anasikia, si ndio?
Mdundo wa ngoma.